La ah, huku mtani mambo tafrani, kijifanya mjuaji utakutana majini shetani. Huku mtani kuna ushindani.
Mwanamke kukutemea huku kufukia huku, uongo uongo? Eh, kama hujawahi sio mwanamke Haujakamilika Mama mkwe, niwashie sigara.
Kabisa. Kabisa. Jamani, kibiriti kwa nimwashie jamani mtarajiwa wangu.
Hiki. Jamani, sikilizeni mashoga zangu. Mmeiona hii bendi?
Tumeiona.
Hii ni MTech Sound.
Wache.
Sijui mnanielewa? Hii ni MTech Sound.
Ndio ndugu.
Inaenda kokote unapopataka.
Ndio.
Inafanya shughuli yote. Uwe na msiba, uwe na shughuli, uende kumsuta mtu, uwe na birthday, uwe na kikorokoro gani, chochote kile ipo kwa ajili hiyo.
Ndio. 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 Ayo.
Alafu
Ongea mwanangu, sio na pressure.
Eh, ongea.
hivi mama mkwe, unatafuta nini?
Katika nini tena jamani kwa mwanangu?
Maana naona nachokonyolewa makusudi, nachokonyolewa. Ila mimi nimekaa kimya siongei.
Na nani huyo?
Haya, kwenye shughuli yangu Wagumba amefuata nini?
Ndo nashangaa mimi mwenyewe.
Eh?
Nashangaa Ndo nashangaa ndugu wangu.
Wagumba wa nini udugu? Uongo uongo?
Kweli shoga yangu.
Eh?
Hata mimi nashangaa.
Kwenye shughuli yangu mimi wagumba wa nini?
Ndo nashangaa.
Hata mimi nashangaa kamwalifu nani kwanza huyu mgumba hapa mtaani?
Baba Kija, Baba Kija, tulia kwanza, njoo hapa jamani.
Mimi mwenyewe simpendi kwanza.
Jamani, shemeji yenu mmemwona mjamuona?
Eh.
Shemeji yenu mmemwona mjamuona? Baba Kija, nibambie kwanza tu. Baba Kija chezea tumbo. Baba Kija chezea tumbo tu. Jamani, mwanamke kuzaa. Mwanamke kuhangaika kuzaa. Eh?
Ndio.
Wagumba kwenye shughuli yangu anafuata nini? Mbona mnachachafu?
Mimi mwenyewe nashangaa.
Na kamwalifu nani?
Jamani,
Turuke msondo, turuke msondo.
Wagumba kwanza kawalika nani? Mimi sitaki wagumba hapa. Mimi nataka watu wazazi.
Sikia, sikia kwambie.
Ili hata tukitanuka tunatanuka kweli.
Subiri. Subiri mwana, subiri mwanangu. Unajua yule mgumba hata mimi simpendi.
Haya.
Lakini nashangaa ni nani alokuja kumwalifu? Huyo alomwalifu ana kazi na mimi mama mkwe.
Huku kuna wanafiki humu.
Mama, mimi nipo.
Huyo alomwalifu yule mgumba.
Mimi nipo mwanangu.
Jamila, umenileta nije kufedheka au umenileta nije kudhalilika? Unajua kabisa kama hii shughuli ni ya mke mwenzangu, afu unanileta maneno unaongea pale unaiona ni mazuri. Pia ameniuma kiukweli.
Sio mazuri kiukweli dada yangu. Hata mimi mwenyewe ameniuma, yamenifika hapa kwa sababu mimi sipendi mtu yoyote akiongea yale maneno. Lakini cha kuzingatia dada yangu, hapa mlifuata mimi sio yeye. Mimi ndo nilikuja kukualika shughuli. Mimi sidhani kama angetoka kuja kualika shughuli, sidhani kama ungekuja. Na kuomba twende kwenye ngoma tukaendelee na ngoma, naomba uvumilie.
Mimi sikupenda kwa mgumba Jamila, mimi sikupenda, nimekuja huku nimekupata wewe, lakini mambo yamekuwa ni mengi.
Ndio inaniumiza dada yangu, na kuomba nyamaza, twende kwenye shughuli. Upo kwa ajili yangu, na kuomba.
Kwetu mtani kizaza, mtani kwetu kila kukicha ni balaa.
Genja genja magundu taisha waka.
Mtani kwetu.
Wamiminie mjegeja woyo woyo, wamiminie mjegeja woyo woyo, wamiminie mjegeja woyo woyo. Magundu. Karibu.
Kamuzu, mimi nimekuja na nina shida. Shida yangu ni ngumu kidogo, lakini kwako wewe natumaini itakuwa nyepesi, kwa sababu watu wote hapa mtaani wana jambo likiletwa kwako wanajua unaweza kulitimiza. Na kuhusiana na malipo, kiukweli hapo nisiwe mnafiki Kamuzu, sina hela ya kukulipa, isipokuwa naomba nisaidie kama dada yako.
Sawa, mimi nimekuelewa. Yaani wewe mpaka umetoka ulipotoka ukaingia hapa, ina maana umeamini kwamba mimi hiyo kazi naiweza. Tunasema vizuri, lakini hiyo kazi inaonekana sio kazi ile kitonga. Mpaka umetia miguu hapa, hiyo kazi sio kitonga, hiyo ni ngumu, na ndio maana ukanichagua mimi. Sasa unaponiambia kwamba hauna pesa kwenye masuala malipo, nikusaidie tu kama dada yangu, kama mshikaji tu hivi, si unajua bora hiyo kazi inaweza kuwa kazi ya kuuza roho hiyo, ila baridi barafu. Kabla ukimbia kwenye masuala ya hela kwanza, hiyo kazi inapaswa nijue, si unajua, yaani itambue ili mwenyewe niangalie hiyo kazi mimi vipi, nafanya vipi, vipengele vyangu nijue kweli ya msaada au inahitaji kibunda.
Kamuzu, kazi yangu ni ngumu kidogo, maana hata kuiongea naona aibu, lakini natumai wewe ndio utakuwa msaada wangu. Naomba nisaidie ndugu yangu.
Sikia, ujue wewe ulipotoka mpaka umefika hapa, hiyo ni shida. Hiyo ni shida. Kwenye shida hakunaga aibu. Yaani kwenye shida hakunaga aibu. Yaani wewe cha kufanya sasa hivi umeleta mahali sahihi, yaani mahakama peke yangu Kamuzu Banda. Wewe niambie uchawi nini, alafu mimi najua naishi vipi.
Basi nitakuja kukwambia.
Watu sasa hivi wanapagawa. Wewe umekuja hapa una shida, nakwambia uongee, hutaki kuongea, alafu matokeo yako unachimba, eh? Ila baridi haina bana, ndo utakufi pa.
Mama, mimi nimekuja na ujio wangu, nina changamoto nyingi sana zinazonikuta juu ya mke mwenzangu.
Ni changamoto gani hizo?
Mama, mke mwenzangu ni mtu ambaye nikikutana naye mabarabarani ananitukana, ananikashifu, maneno ya kejeli mengi, mpaka najiona sina thamani katika dunia. Sina thamani, yani sioni thamani ya mimi kuwa mwanamke mamangu.
Hivi wewe kwa unakuja hapa uso wa huruma, unakuja hapa nikuonee huruma, unakuja hapa kwa lipi? Ukitaka hizi changamoto za kuchekwa na mke mwenzio ziishe, basi uzae. Angalau bebe mimba tu, ikifika miezi 5 6 iharibike, tujue na wewe umebeba mimba imeharibika. Lakini hapo sikujui kama wewe tasa, sikujui kama wewe hutaki kuzaa, sikuelewi.
Changamoto kubwa ya mke mwenzio anakutambia kwa ile mimba aliyobeba. Muda sio mrefu naitwa bibi. Sio wewe unaokula na kwenda kujaza chooni, unakula na kujaza chooni. Wewe mwenyewe unaona ufahari? Ujisikia aibu kwanza katika familia yako? Mbilini ulipokuja? Mbilini mtoto wa kike usifiwa kuzaa, sio wewe.
Sawa mamangu, mimi nimekuelewa. Mimi sio kwamba sitamani kubeba mimba. Siku zote nasema ni kazi ya Mungu. Mungu yeye ndiye anayeamua. Alafu kingine mamangu, pengine tatizo hili linasababishwa na mume wangu.
We tena ukome, iwe mwanzo na mwisho kumwambia mtoto wangu mimi tasa, sijui mtoto wangu mimi ati hafai. Yule ni mtoto wa kiume, nimemzaa na uhakika naye. Wewe usiniharibie mtoto. Na kama mwanangu angekuwa na matatizo, basi mke mwenzio asingebeba mimba. Umeelewa? Na kama umekuja hapa kwa hilo, kuja kunikebei, kuja kuniziaki, ondoka. Mguu uloingilia ndio utakayetokea. Nimeshakuchoka kesi zako za kipumbavu.
Basi mama, samahani. Lakini mimi sikuongea kwa ubaya. Alafu pia isitoshe mama, wewe unajua mazingira ambayo nilikuwa nimeanza na mume wangu toka nyumba ya udongo mpaka tukaja kupata chumba kimoja, mpaka sasa hivi tunakuwa tuna nyumba ya kueleweka, nyumba ya matofali. Mama yangu, ulikuwa unakuja kwangu unachukua vijola vyangu. Leo mama uko upande wa yule, kisa mwenzangu kabeba mimba.
Lazima niwe upande wa yule kwa sababu ya ile mimba. Muda sio mrefu naitwa bibi. Wewe nini? Una faida gani kwa mwanangu? Una faida gani katika hii familia? Eh? Sasa nikwambie, kama vijola kabatini vimejaa. Kijola gani kilichoingia mjini? Superstar mimi nishindwe kuvaa anti-shoe. Unavitaka nikakuge? Iwe mwanzo na mwisho. Usije hapa na kujilizaliza eti nikuonee huruma. Sikuonee huruma abadani. Yule ndio mwanangu ambaye ninampenda. Siku sio chache nitaitwa bibi. Umeelewa? We kaaga kula na kujaza choo.
Unajua wewe bwana, nishaanza kuona jaa, nishaanza kuona jaa. Afu watu wa mwisho kunitimbia timbia maskani hapo utakuja kuniletea vipengele. Mimi nashindwa kuelewa. Si unajua? Yeye nakuona kama pepe. Sababu siku hiyo umekuja umenirusha hapa, afu watu wa mwisho ile ukacheza. Afu leo umerudi tena. Si unajua? Yeye unakuwa unaniletea sitofahamu.
Tatizo mimi Kamuzu, shida yangu yenyewe kuiongea naona hata aibu.
Yaani sika unanifanya mimi mtoto mdogo. Sijui unanichukuliaje? Alafu unajua wenzio mtaani wananiogopa mimi, wananichukulia poa poa kama unavyochukulia wewe. Yaani kukaa na mimi tu ile kupiga story hivi baridi barafu. Oa, bahati hiyo. Mimi mtu mwingine kabisa yani. Si unajua? Yaani wewe kama una vipengele vyako, baridi barafu wewe ongea. Alafu mimi naona msela nakusaidia vipi mchizi boti, na kupigania vipi na kupambania vipi ili jambo lako liweze kwenda. Sio unaletea bla bla kibao.
Sawa. Kamuzu, mimi shida yangu ilikuwa naomba heshima ya kike.
Sio kwamba nacheka na furahi ama umenifurahisha. Yaani hiyo kwangu mimi tusi kubwa sana. Yaani mimi sasa hivi unataka kunifanya kuwa kungwi au sio? Nikufunde, nikufundishe. Yaani umetoka ulipotoka mimi nije kukufundisha. Yaani umeshindwa kufundishwa tangu ulipotoka huko kwenu huko mpaka nini. Leo hii mimi nije kuwa kungwi nikufundishe nikupe heshima ya kike. Wewe unataka heshima gani? Mbona unanitukana kama hivyo?
Yaani Kamuzu, mimi sijamaanisha hivyo. Mimi maana yangu nilikuwa nataka unipe heshima ya ndoa.
Heshima ya ndoa. Yaani unachomaanisha kwamba unataka kulala na mimi, sio? Ila
Kamuzu, unashindwa hata kunielewa. Mimi hapa naomba nipe mtoto huyu mmoja tu, alafu kwa siku hii na wala sitakusumbua tena. Nakuomba Kamuzu.
Ni mademu bwana. Mimi nakuuliza hapo, unataka kulala na mimi? Unakataa. Alafu unasema eti nipatie mtoto. Sasa huyo mtoto namtoa wapi? Nachukua kamba mimi au nachukua kitambaa nafunga kifundo nakupatia? Lazima ulale na mimi. Alafu sikia. Unajua mimi beach boy, mimi msela, mimi muone. Alafu mimi sina roho. Sina roho, sina roho. Wakati huo kumbuka vile vile wewe mwanamke wa mtu una umboi ujue. Wewe una umboi. Sio mazingira fulani mimi baadaye nakuja kuchekecha mambo yanakaa poa na kuwa fresh, umboi wako anakuja kuleta kuleta. Oya, skangaga. Skangaga. Unanijua.
Nakuomba, naomba nisaidie tatizo langu. Naomba mtoto mmoja tu Kamuzu.
Na tena unataka leo. Hata wachezaji wenyewe rafiki yangu lazima afanye warm up, afanye mazoezi ndio aingie uwanjani wacheze mpira. Manyie bwana. Sikia sasa. Zama ndichi.
Asante. Kwa
Wewe zama ndichi.
Asante Kamuzu.
Haina bana ndo takumfipa.